Naam, ni siku nyingine tena tunakutana katika makala Dunia Wiki Hii. Karibu sana makusudi tuweze kutembeza kila pembe ya dunia uweze kupokea taarifa kutoka rubaa za kimataifa kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa hizi. Katika makala ya juma hili, Rais Lula wa Brazil ashtumu kitendo cha wafuasi wa aliyekuwa Rais Bolsonaro cha kuvamia majengo ya uongozi. Watu 40 waaga dunia kufuatia ajali ya basi nchini Senegal. Na idadi ya safari za ndege yaongezeka nchini China baada ya kulegezwa kwa kanuni za kuzuia msambao wa COVID-19. Hali kadhalika, mabingwa wa mbio za marathoni nchini Kenya Eliud Kipchoge anuia kuimarisha ushirikiano na wanariadha wa Kichina. Ni baadhi tu ya taarifa ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Natoa mwaliko wa mapema sana, twende sawa kadi tamati nikupe taarifa hizi na nyingine lukuki katika kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu sana mtazamaji, mimi ni Isaac Lemoka. Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil alishtumu kitendo cha wafuasi wa aliyekuwa Rais Jair Bolsonaro cha kuvamia majengo ya bunge, yale ya wizara, ikulu ya rais na mahakama ya upeo. Jione.
Wafuasi hao walisababisha uharibifu mkubwa kwenye majengo hayo, ikiwemo kuvunja vioo vya madirisha na kuharibu samani. Picha zilizowekwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha maelfu ya watu wakiwa wamevalia mavazi ya rangi za manjano na kijani ya bendera ya nchi hiyo wakiwa kwenye jengo la bunge katika jiji kuu. Lula alisema kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria huku wakitangaza utekelezaji sheria ya hali ya hatari katika jiji kuu hadi tarehe 31 mwezi huu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Waasi wa kundi la March 23 Movement yani M23 walikabidhi rasmi kituo cha kijeshi cha Rumangabo walichokuwa wamekiteka nyara kaskazini mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwezi Oktoba kwa jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hafla ya kukabidhi kituo hicho cha kijeshi kilicho umbali wa takriban kilomita 40 kutoka jiji la Goma ambalo ndilo kuu la jimbo la Kivu Kaskazini ilifanyika mbele ya maafisa wa kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki, asasi za pamoja za eneo la Maziwa Makuu na maafisa wa maasi ya M23. Kamanda wa kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki alisema kuwa hafla hiyo inabainisha mchakato unaoendelea ambao ulitanguliwa na kuondoka kwa waasi hao mjini Kibumba mwezi uliopita. Naye John Imani Nzenze ambaye ni kamanda wa kundi la M23 alisema kuwa kuondoka kwao kwenye kituo cha kijeshi cha Rumangabo na kukabidhiwa kwake kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni thibitisho kwamba kundi la M23 limejitolea kwa juhudi za kuleta amani. Kundi la M23 liliteka kituo hicho cha kijeshi kilicho kikubwa zaidi katika jimbo la Kivu Kaskazini tarehe 24 mwezi Oktoba. Tangu mwezi Aprili mwaka uliopita, Jumuiya ya Afrika Mashariki imetekeleza juhudi za kufanikisha mashauriano kati ya pande tofauti nchini Kongo na kupeleka kikosi cha kanda mashariki mwa jamhuri hiyo kukabiliana na makundi yaliyojihami na yanayokataa kujiunga kwenye mchakato wa mashauriano. Tangu mwezi uliopita, waasi hao wameteka maeneo kadhaa kaskazini mashariki mwa Goma baada ya mapigano makali na jeshi la Kongo yaliyowafanya maelfu ya raia kutafuta hifadhi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Naam. Nchini Sudan, awamu ya mwisho ya mchakato wa kisiasa nchini humo ilianzishwa mwishoni mwa juma lililopita katika jiji kuu Khartoum, majuma kadhaa yaliyopita baada ya jeshi la Sudan na viongozi wa kiraia kutia saini mkataba wa kukomesha mzozo wa kisiasa.
Viongozi wa kijeshi na kiraia wamekuwa wakishauriana ili kuafikia mkataba wa mwisho kuhusu kubuniwa kwa taasisi zitakazosimamia kipindi cha mpito chini ya upatanishi wa Umoja wa Mataifa, Muungano wa Afrika na shirika la IGAD. Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini Sudan, Abdel Fattah al-Burhan, akihutubu kwenye kikao cha ufunguzi wa awamu ya mwisho ya mashauriano, alikiri kujitolea kwa viongozi wa kijeshi kuondoka kwenye mchakato wa kisiasa. Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa baraza hilo kuu, Mohamed Hamdan Dagalo, alichukulia hatua ya kutiwa saini kwa mkataba huo kuwa ufanisi mkubwa katika kutatua mzozo wa kisiasa nchini humo.
Mashauriano hayo ya awamu ya mwisho ya mchakato wa kisiasa yanaangazia masuala matano makuu ya haki na haki ya mpito, marekebisho ya kiusalama na kijeshi, marekebisho ya mkataba wa amani, kuvunjwa kwa utawala wa kijeshi uliobuniwa tarehe 30 mwezi Juni na suala la eneo la mashariki ya Sudan.
Mkutano wa maandalizi ya kongamano kuhusu maridhiano ya kitaifa liliandaliwa katika jiji kuu la Libya huko Tripoli, uliohudhuriwa na wawakilishi wa vyama mbalimbali nchini humo, kwa mujibu wa taarifa ya baraza la afisi ya rais.
Rais wa baraza la afisi ya rais nchini humo Mohamed Menfi, naibu wa baraza hilo Abdullahi Alafi, mabalozi kadhaa wanaohudumu nchini Libya walihudhuria hafla ya ufunguzi kwa mjibu wa taarifa hiyo. Hotuba zilizotolewa kwenye hafla ya ufunguzi ziliangazia umuhimu wa maridhiano ya kitaifa ili kufanikisha uthabiti na amani na kuwezesha kuandaliwa kwa uchaguzi wa kitaifa. Hotuba nyingine zilizoandaliwa awali za Rais wa Muungano wa Afrika aliye pia Rais wa Senegali Macky Sall, mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika Musa Faki, katibu mkuu wa Shirikisho la Mataifa ya Waarabu Ahmed Aboul Gheit na Rais wa Congo Brazzaville aliye pia mkuu wa kamati ya maafisa wa ngazi za juu ya Muungano wa Afrika kuhusu Libya Denis Sassou Nguesso. Wataalam walijadili masuala yanayohusiana na mchakato wa kuleta maridhiano ya kitaifa nchini humo. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na hali ya usalama imedorora sana katika maeneo makubwa ya Afrika Magharibi na eneo la Sahel licha ya juhudi za vikosi vya kiusalama na vile vya washirika wa kimataifa, kwa mujibu wa mjumbe mmoja wa Umoja wa Mataifa. Jione.
The Central Sahel continues to face multidimensional challenges, unprecedented levels of security and humanitarian challenges, socio-political instability, further compounded by the impact of climate change and food insecurity, which was exacerbated by the conflict in Ukraine. A holistic approach is necessary, and the establishment of the initiative's joint force is an important development in this regard.
Na afisa mmoja mkuu wa shirika la afya duniani WHO amezihimiza nchi kutekeleza hatua za kisayansi na zisizo za kibaguzi za kudhibiti usafiri kutokana na janga la COVID-19.
Hans Kluge ambaye ni mkurugenzi wa shirika la WHO barani Ulaya alitoa wito huu kwenye mkutano na wanahabari jijini Copenhagen.
We do acknowledge that a number of countries, based on the precautionary principle, are implementing some measures, but it's very important that those measures, those precautionary measures, are based on science, are proportionate and particularly and non-discriminatory.
Kwingineko, viwanja vingi vya ndege nchini China vilishuhudia ongezeko la idadi ya ndege zinazoingia nchini humo baada ya nchi hiyo kuondoa vikwazo dhidi ya safari za ndege za kimataifa. Vituo vya bandarini vilifunguliwa kikamilifu kwa wasafiri wa kimataifa katika maeneo ya Guangxi na Yunnan nchini China, huku nchi hiyo ikilegeza vikwazo dhidi ya msambao wa COVID-19. Na Thailand iliwakaribisha maelfu ya watalii wa Kichina katika jiji kuu la Bangkok, ili likiwa kundi la kwanza kuwasili humo tangu China ilipolegeza vikwazo dhidi ya ueneaji wa COVID-19. Serikali ya Thailand inatarajia takriban watalii 300,000 kutoka China katika kipindi cha miezi mitatu ya kwanza ya mwaka huu. Na waziri wa afya wa Lebanon Firas Abiad alionya kuhusu ongezeko la visa vya maambukizi vya COVID-19 kwa siku, huku akitoa wito kwa wananchi kuchukua hatua za tahadhari kuzuia maambukizi zikiwemo kupimwa na kuvalia barakoa katika maeneo ya umma. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo na kwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado inazo taarifa lukuki kutoka rubaa za kimataifa.
Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Tunaangazia taarifa za kimataifa kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Karibu katika awamu hii ya pili. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesifu sana uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wa kuongeza muda wa kuwasilisha misaada nchini Syria kwa miezi 6 zaidi, kwa mujibu wa msemaji wake.
Msemaji wa Guterres, Stefan Dujarric, alisoma taarifa yake wakati wa mkutano wa kila siku na wanahabari iliyosema kuwa misaada hiyo hutegemewa na watu milioni 4.1 kaskazini magharibi mwa Syria.
The UN is committed to pursuing all avenues to provide aid and protection through the safest and most direct and efficient routes. Humanitarian access across Syria, including through cross-border and cross-line operations, must be expanded and humanitarian activities be broadened through investment in early recovery projects. The Secretary General urges Security Council members and others to continue supporting humanitarian partners' efforts to deliver assistance to those who need it throughout Syria.
Uamuzi wa kuongeza muda huo umejiri huku mahitaji ya kibinadamu yakifikia viwango vya juu zaidi tangu mzozo ulipoanza nchini humo mwaka 2011, huku raia wakiathirika kutokana na majira ya baridi kali na chamko la ugonjwa wa kipindupindu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosire.
Na mjumbe mmoja kutoka China alitoa wito kwa pande husika kujiepusha na vitendo vitakavyozidisha taharuki kufuatia ziara ya waziri wa usalama wa Israel Itamar Ben-Gvir kwenye uwanja wa msikiti wa Al-Aqsa huko Jerusalem Mashariki.
Zhang Yun, ambaye ni mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa, alisema kuwa China inasikitishwa na ongezeko la taharuki kufuatia ziara ya Ben-Gvir. Alisema China inatoa wito wa kurejeshwa kwa amani na utulivu kwenye eneo hilo takatifu na kwamba Israel hasa inafaa kukomesha uchochezi na kujiepusha kuchukua hatua zozote ambazo huenda zikazorotesha hali. Alisema China inaunga mkono sheria ya kimataifa na kutii makubaliano ya kimataifa kuhusu Jerusalem. Alisema kuwa rasimu za Baraza la Usalama zinashutumu hatua zote zinazonuiwa kubadili hali ya eneo linalokaliwa na Wapalestina tangu mwaka 1967, ikiwemo Jerusalem Mashariki. Alisema kuwa pande husika zinafaa kudumisha hali ya eneo hilo takatifu huko Jerusalem na kuheshimu jukumu la Jordan la kulinda maeneo hayo matakatifu kuambatana na rasimu za Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Alisema China inaunga mkono kuanzishwa kwa taifa huru la Kipalestina kuambatana na mipaka ya mwaka 1967 huku Jerusalem Mashariki ikiwa jiji kuu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Sasa mtazamaji, basi tuangazie jinsi ambavyo China imeweza kujitolea katika kuboresha hali katika baadhi ya mataifa kote duniani. China imeendeleza uhusiano kwenye manufaa kwa pande zote na nchi mbalimbali kote duniani, huku pia ikitekeleza miradi ya maendeleo. Kama vipi? Jione.
Shughuli mbalimbali ziliandaliwa jijini New York kuhusiana na utamaduni wa eneo la Suzhou mashariki ya China. Taasisi ya China ambalo ni shirika la Kimarekani lisilo la kibiashara linalonuia kuimarisha ufahamu kuhusu China liliandaa tamasha ya wasanii kutoka Suzhou. Na bingwa wa marathoni kutoka Kenya anayeshikilia rekodi ya dunia Eliud Kipchoge alisema ananuia kushirikiana na wanariadha wa Kichina ili kuimarisha ushirikiano katika michezo baina ya nchi hizi mbili.
This has made my partnership with Tecno Phantom series successful because I know how important technology is in ensuring that we improve our lives. In addition, we call to ensure that we leave a better world for our children, and that includes ensuring our environment is clean and sustainable.
Na chuo cha huduma za kigeni kilichojengwa na China kilikabidhiwa kwa serikali ya Sierra Leone jijini Freetown ili kuwa taasisi ya kutoa mafunzo katika Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni na Ushirikiano wa Kimataifa.
Na Rais Ferdinand Romualdez Marcos Jr. wa Ufilipino alisema kuwa nchi yake inanuia kuimarisha uhusiano na China baada ya kufanya ziara ya kiserikali ya siku 3 nchini China ambapo walitia saini mikataba kadhaa ya ushirikiano. Na wataalamu wa Kichina wamekuwa wakiwapa wakulima nchini Uganda ushauri kuhusu jinsi ya kuimarisha uzalishaji na kuboresha kilimo. Ushirikiano huo chini ya mpango wa nchi zinazostawi wa shirika la kilimo na chakula duniani FAO uko kwenye awamu ya tatu katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki.
As a phase to upscale production in rice, hybrid rice, foxtail millet, production of livestock, where we are dealing with goat production, especially the big ear goat. We shall also have embryo transfer in dairy production. We also have feeds and feeding. We would like to copy and learn this from the Chinese people.
Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Leila Swadik.
Nchini Afghanistan, vikosi vya usalama nchini Afghanistan vilivamia maficho ya wanamgambo wanaohusishwa na kundi la Islamic State katika jiji kuu la nchi hiyo Kabul, na kuwaua waasi 7 na kuwakamata wengine kadhaa, kwa mujibu wa maafisa.
Msemaji mkuu wa utawala wa kundi la Taliban Zabihullah Mujahid kwenye ujumbe wa Twitter alisema kuwa vikosi hivyo vilitekeleza operesheni kwenye maficho ya wanamgambo huko Kalacha na Shuhadai Salihin jijini Kabul. Wakazi wa Kabul waliripoti kwamba walisikia milipuko kadhaa kwenye eneo la Karta Ainu na viungani mwake. Mujahid pia alisema kuwa vikosi hivyo viliwakamata wapiganaji wawili waliokuwa na silaha wa kundi la Islamic State kwenye jimbo la Nimroz magharibi ya nchi hiyo. Kundi la Islamic State limedai kuhusika kwenye mashambulizi kadhaa makali dhidi ya vituo vya serikali vya muda nchini humo, ikiwemo lile lililotekeleza kwenye jengo la uwanja wa ndege la kijeshi jijini Kabul hivi majuzi, lililosababisha vifo na majeraha kwa watu kadhaa.
Na nchini Marekani, bunge la wawakilishi nchini Marekani lilimchagua Kevin McCarthy kuwa spika baada ya mzozo wa kihistoria uliotatiza shughuli za bunge hilo baada ya bunge jipya la Congress kuanza kuandaa vikao vyake.
Total number of votes cast is 428, of which the Honorable Kevin McCarthy of the state of California has received 216.
McCarthy ambaye ni mwanachama wa Republican kutoka California alipata kura za kutosha kuwa spika wa bunge hilo kwenye awamu ya 15 ya upigaji kura, hiki kikiwa kinyang'anyiro kilichodumu kwa muda mrefu zaidi katika muda wa miaka 164 baada ya mapambano makali na kundi la wabunge wasiopendelea mabadiliko na shughuli 14 za upigaji kura zilizotupiliwa mbali. Hii ilikuwa mara ya kwanza ambapo spika wa bunge ambaye hudumisha nidhamu, kusimamia vikao na kuongoza utekelezaji shughuli za bunge la wawakilishi hakuchaguliwa baada ya shughuli ya kwanza ya upigaji kura katika muda wa miaka 100. Wabunge wote wa chama cha Republican walimpigia kura Hakeem Jeffries ambaye ni mwenzao kutoka New York na hivyo kumfanya kiongozi wa wachache na mbunge wa kwanza Marekani mweusi kuongoza chama katika mabunge ya Marekani. Na bunge la wawakilishi liliratibu kanuni zitakazoongoza shughuli zake katika muda wa miaka miwili ijayo ambazo zilipitishwa kwa kura 220 kwa kura 213 hasa katika misingi ya vyama. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Iran alisema kuwa mashauriano kuhusu kufufuliwa kwa mkataba wa kinyuklia wa mwaka 2015 yanaendelea kupitia mbinu mwafaka kufuatia ombi la pande husika.
Nasser Kanaani aliyesema hayo kwenye mkutano wa kila wiki na wanahabari, ingawa hakuelezea zaidi kuhusu mbinu hizo, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la IRNA. Kanaani aliongeza kusema kuwa sera ya Iran kuhusu suala la kinyuklia ni bayana na kwamba nchi hiyo inatekeleza hatua kuambatana na mfumo huo wa kisasa. Kanaani alionya kwamba nchi hiyo haitadumisha fursa ya kidiplomasia jinsi ilivyobainishwa na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Hussein Amir Abdullahian na mpatanishi mkuu wa nchi hiyo kwenye mashauriano hiyo Ali Bagheri Kani.
Huku wakihimiza pande nyingine husika kuzingatia maslahi yao kuambatana na mfumo huo. Maafisa kadhaa wa Marekani wamesema kuwa ufufuzi wa mkataba huo wa kinyuklia hauko tena kwenye ajenda ya nchi hiyo na kwamba wanaangazia maandamano yaliyozuka hivi majuzi nchini Iran kufuatia kifo cha mwanamke wa umri wa miaka 22 kwa jina Mahsa Amini kwenye hospitali moja jijini Tehran mnamo tarehe 16 mwezi Septemba, siku chache baada ya kuzimia kwenye kituo kimoja cha polisi.
Nchini Tanzania, kundi la vijana nchini Tanzania lilikusanya tani moja ya taka za plastiki kwenye ufuo wa Kawe katika pwani ya bahari ya Hindi katika jiji la bandari la Dar es Salaam nchini humo ili kupunguza uchafuzi. Jione.
Hafla hiyo iliandaliwa na wakfu mmoja wa wanawake ambao maafisa wake walisema kuwa lengo lao ni kusafisha, kukusanya taka za plastiki na kutoa uhamasisho kuhusu jinsi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Walisema kuwa wamekuwa wakitekeleza shughuli hiyo miaka kadhaa, ila mwaka huu waliandaa mwezi huu kwani watu wengi walifika ufuoni katika msimu wa sikukuu. Walisema pia wanatoa uhamasisho kuhusu jinsi ya kushughulikia taka za plastiki ili kulinda mazingira. Madina Kimaro, ambaye ni kijana mtetezi wa shirika la UNICEF kuhusu jinsi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga, alisema kuwa lengo kuu la hafla hiyo lilikuwa kuwahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kulinda mfumo ikolojia wa majini.
Through this campaign, we are going to reach more people because these people are going to share these activities on social media so that we can continue raising awareness through online. And also, we are hoping that these people are going to be ambassador to other youths across the country.
Plastics are being produced every day, the beaches are being polluted. So this won't be the last one, and a lot more beach cleanups are coming, and we need to emphasize on the laws and policies which are kept, because this isn't something that we should close our eyes to, because we are all in danger here.
Namna mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Asanti sana kwa utazamaji wako na shukrani sana pia kwa muda wako. Tufanye vivi hivi tena juma lijalo, muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii juma hili, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.